Inaitwaje, msaada wa kisheria wa Mama Samia ule, Samia Legal Aid.
Mm. Mhm.
Na kumbuka nilifuatilia kesi ambazo zilikuwa zinatatuliwa kipindi cha msaada wa kisheria Samia Legal Aid kwa hapa mkoani Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho alikuwa Waziri Ndumbaro kama sikosei, waziri wa sheria wa ardhi, waziri wa sheria alikuwepo hapo, alikuwa anasikiliza zile kesi, na ukikuwa ukifuatilia yale mahojiano ulikuwa ukibaini kwamba kuna changamoto si za kawaida.
Mhm. Mm. Mhm. Eh, wa sheria. Mm. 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 Sana.
Yaani alikuwa kuna mzee yule mzee sana kuwa anadai ardhi ya mzee wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa just imagine yule alikuwa ni mzee sana anadai ardhi ya mzee wake.
Mhm. Mm.
Inaonyesha kwamba ni mgogoro ambao huenda ulikuwepo muda mrefu sana.
Mm.
Sasa mgogoro ambao hauendi kitaratibu, kisheria, na mwisho wa siku watu kuviziana hata kuweza wengine wanapotezeana maisha, unajua Nasikia amefariki au ameuawa kwa sababu kulikuwa na mgogoro fulani wa kugombea shamba la familia au kulikuwa na mgogoro fulani wa kugombea shamba la ukoo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa huyu amenusurika tu kukatwa mkono kwa sababu tu ya mgogoro ule wa kugombania ardhi ya ukoo, kwamba hapa bwana ni pa babu yangu au hapa bwana mama yangu na baba yangu alishawahi pewaga hapa na babu.
Eh.
Kwa hiyo anafuatilia ile chain nzima ili aweze kupata ile sehemu. Sasa wapo ambao wananusurika kama hivi, lakini wapo ambao wanapoteza maisha kabisa.
Mm. Kuna mmoja Msaji na ni Rombo kule.
Mm.
Ni mbabu kabisa, mzee
Mm.
alikutwa alikuwa anatambikia, anawekaweka vitu, amechimba shimo anatambikia, alafu kwenye ile shimo sasa kaeka mgomba.
Ndio.
Sasa kwenye ile kuweka mgomba sasa akawa ananuizia, akaulizwa kwa sababu anafanya hivyo, akasema kwamba wanataka kunidhulumu shamba langu, na kati hili shamba langu nimeachiwa na mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa eti wanataka waje eti waliuze. Kwa sababu gani waliuze?
Waliuze kwa sababu gani waliuze?
Akasema sasa hapa natambikia, ambaye atauza hili shamba kitampata.
Itakula kwake. Unaona?
Eh.
Yote hiyo ni migogoro na huwa inaenda sana kivisavisa. Mimi naona migogoro ya ardhi mingi.
Mm. Mm.
Yaani inaenda kwa kutafuta, yani kwa kutafuta, yani haiendi mingi, haiendi kisheria.
Mhm.
Na ndio maana wengine wanapotezewa maisha, wengine kama hivyo wananusurika.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu mingi watu wanagombana sana. Yaani huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, mwingine anatambika kama hivyo.
Mhm. Mm. Eh.
Sasa ikatokea yule anayetambika, ikatokea yule mwenzie ambaye wanagombania pale, akifosi kwenda kufanyaje, kuchukua ile sehemu, anaweza kapoteza hadi maisha.
Mm. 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 Anaweza akapoteza kabisa maisha.
Kiimani hivyo, kiimani hizo za kijadi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo bila shaka kuna haja ya kurejea sasa kwenye sheria, kurejea kwenye taratibu, kurejea kwenye mamlaka husika ambazo zinatoa haki katika.
Mm. Mm.